Ni siku nyingine tena, mtazamaji wa Promover TV, ni kusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na ni fursa nyingine tena ambayo tumepata kama Promover TV kuwa naye mtumishi wa Mungu hapa ambaye ameendelea kuwa na mafundisho mazuri kabisa, na sisi tukasema lazima yakufikie popote pale ulipo kupitia TV yako hii ya Promover TV. Mimi ni Pasco Kadushi PK, Shalom. Tayari niko na mtumishi wa Mungu hapa ndani ya mkoa wa Pwani kwa Matias Kibaha.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe, mtumishi wa Mungu.
Amina, Bwana asifiwe sana.
Habari ya uzima?
Njema kabisa, habari za kwako?
Mungu mwaminifu.
Amina, amina, amina.
Okay, nimekutembelea tena siku hii ya leo kutamani kujua una kitu gani kingine kizuri ambacho Mungu amesema na wewe juu ya dunia ama kanisa linavyoenenda.
Mm. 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 Mm.
Ya umendokezea kidogo kuhusiana na vitabu vyako ulivyo navyo hapa, lakini nikawa naona umekitenga hiki kitabu kidogo, Tabia Iletayo Ushindi.
Yeah. Yeah. Ushindi.
Inawezekana ikawa ni tofauti na maneno ambayo yamezoeleka
Yeah, inawezekana.
eti, maana tunafahamu labda tabia nzuri zile, kutii na nini, kuna vitu vingine tofauti na hivyo.
Yeah. Mm. Yeah, inawezekana. Yes, yeah.
Basi mtazamaji wa Promover TV, tuko na mtumishi wa Mungu hapa, labda ajitambulishe pia yeye anaitwa nani, alafu tuweze kuyaona yaliyo ndani ya hiki ambacho kimezungumzwa hapa.
Amina. Amina. Mimi naitwa Hellen Sogia, ni mtumishi wa Mungu, natumika katika huduma ya The Oak Mission Ministry na niko hapa Kibaha kwa Matias.
Okay.
Yeah.
Basi mtazamaji wa Promover TV, basi nitumie nafasi hii sasa kumwacha aweze kutuelezea zaidi tabia iletayo ushindi, ni tabia zipi ambazo zinaweza zikatuletea ushindi na ni ushindi upi ambao unazungumzwa hapa, maana kuna mashindano mengi ambayo yanaendelea duniani kote.
Mm. Yeah. Yeah, ni kweli. Mm.
Sasa sijajua umelenga tabia zipi zinazoweza zikaleta ushindi, ni kukimbiza magari chuoni huko shuleni ama ya riadha.
Amina. Maya riadha.
Sasa kuja tufahamu ushindi upi unaozungumziwa na mtumishi wa Mungu Mwalimu Hellen Sogia.
Mm.
Karibu sana.
Amen. Asante sana, nashukuru. Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji wa Promover TV. Niko mbele yako mimi Hellen Sogia. Leo ninataka tuzungumzie habari ya tabia iletayo ushindi. Ni kitabu kimojawapo ama kati ya vitabu ambavyo nimeweza kuviandika. Ni kitabu kidogo, lakini nitasema kwa nini nataka kuzungumzia tabia iletayo ushindi. Nataka kuzungumzia tabia iletayo ushindi kwa sababu kuna wakati ambapo nilitakiwa kufanya jambo na Bwana, ama niliagizwa kufanya, na lile jambo liliniwia ugumu sana, namna gani naweza kulifanya. Sikujua nitaweza kufanya vipi. Kawaida yetu sisi wanadamu, kama jinsi ambavyo Mungu ametupa akili, na tunaweza tukajaribu kuweka mambo hivi na vile, kujaribu kuangalia ni jinsi gani ambavyo naweza nikafanya nikafanikisha kazi. Lakini kitu ambacho Bwana alinifundisha sasa, ndo alinifundisha hii tabia iletayo ushindi. Nikaja nikakuta kwamba yale mawazo ambayo nilikuwa nayo kama mwanadamu, kwamba ni jinsi gani ambavyo naweza nikafanya kazi hiyo ambayo alikuwa amenipa ikaweza kufanikiwa, nikakuta kwamba yale mawazo yangu na akili yangu ziligonga mwamba. Lakini akanirudisha kwenye Biblia, akanirudisha kwa watu ambao wamekuwepo kwenye Biblia, watumishi wake ambao walikuwa na tabia ambayo kwa tabia walizokuwa nazo iliwaletea ushindi. Kwa hiyo ndio maana nataka tujifunze katika kitabu hiki. Ni kitabu kidogo chenye kurasa chache sana, kina ukurasa 22, 23, sorry 22, lakini kimebeba mambo makubwa. Hazina iliyoko hapa ni kubwa sana, ambaye nimeona basi inawezekana ikawa ngumu kwako kuweza kupata kitabu, lakini vizuri pia ukaweza kupata kitabu hichi kwa njia ya sauti. Na ndiyo maana, na pia kwa njia ya sauti inapanuka, kwa sababu ndiyo nitakayoweza kuyaelezea kwa upana. Na ndiyo maana basi tuko mahali hapa siku ya leo kwa ajili ya tabia iletayo ushindi. Karibu tuende pamoja ili tuweze kuona ni tabia gani hii na ushindi ambao tunaotakiwa kupokea ni ushindi wa namna gani, ili Basi na sisi tuweze kukaa katika tabia hizo na hata ushindi wetu uweze kupatikana. Nitakapoanza, naanza na kusoma utangulizi nikitolea maelezo. Yesu alipokuwa hapa duniani akifanya huduma, viko vitu vingi, viko vitu vya msingi alivizingatia na alivisimamia kama msingi wake wa kiutendaji katika utekelezaji wa huduma yake ambayo sisi tukizingatia tutashinda. Sasa ndio hiyo tabia sasa tunataka tuijenge ndani yetu kupitia yale ambayo Roho wa Mungu atasema na sisi kama alivyofunua kwangu, ili basi na sisi tuweze kuvizingatia na tuweze kusimamia, ili basi tuweke ama tusimamishe huo msingi katika tabia zetu ama katika maisha yetu, ili basi tabia hiyo ya ushindi iweze kujengeka ndani yetu kama jinsi ambavyo Yesu alivyofanya. Yesu alizingatia sana, namba moja, yani alizingatia maombi. Maombi ni kitu cha msingi katika jambo lolote tunalolifanya. Yaani kwa kifupi ni kwamba hatuna maisha, hasa sisi tuliookoka, hatuwezi kuishi ama kufikia hatua ya yale maisha ambayo tulikusudiwa kuishi kama tutakuwa sio watu wa maombi. Maombi inatakiwa iwe ni chakula chetu, chakula ambacho kinatuingiza katika shibe, shibe ambayo sasa ndiyo jawabu la maisha ama jawabu la yale ambayo tulikuwa tunayapeleka mbele za Mungu. Kwa hiyo maombi ni msingi wetu, ambao msingi tunaposimamia tunaweza ama tunamuona Bwana katika haya. Kwa hiyo Yesu alijenga msingi wake katika maombi. Yesu alikuwa ni mtu wa maombi, akajenga msingi wake kwenye maombi. Maisha ya Yesu alipokuwa hapa duniani alikuwa ni mtu wa maombi. Na unajua ni kitu gani kilimfanya akawa mtu wa maombi? Kwa sababu alifika mahali pa kutambua. Huwezi kuzingatia bila kutambua. Tunamfahamu yule mtoto wa mwana mpotevu, yule mtoto ambaye alipoomba urithi wake kwa baba yake kwa wakati ambao ulikuwa haujamruhusu, na alipoomba akaondoka zake akaenda akaishi katika maisha aliyoweza kuyaishi kama Biblia inavyotuambia, na akafika mahali mpaka akaingia kwenye uhitaji, kwamba alienda akaharibu, akafuja zile pesa mpaka akaharibu, na matokeo yake akaenda kuomba kazi kwenye shamba la nguruwe, na akaambiwa mshahara wako itakuwa ni chakula, tena kile anachokula nguruwe. Yule mtoto katika ile hali aliyopitia pale alikubali kwanza. Kwa kitu gani kilimfanya akubali mshahara wa chakula cha nguruwe? Kwa sababu alikuwa mhitaji, kwa sababu alikuwa hana jinsi ya kupata. Nasikiliza nikueleze, mwana wa Mungu, ama unayenisikiliza na kunitazama, siku zote shetani ili aweze kumkamata mtu na kumkokota, kumfanya kuwa mtumwa wake, kwanza humuingiza mtu kwenye uhitaji. Akisha kuingiza kwenye uhitaji, alafu anaufunga mlango wa kupokea. Anaufunga ule mlango, na akisha ufunga ule mlango unabakia kuwa mhitaji. Ndipo sasa anaweza akakuletea kitu chochote mbele yako na ukakubaliana naye. Na mara nyingi ama watu wengi, watumishi wengi wamejikuta kwamba wameanguka katika mikono ya adui, wameanguka katika vifungo vya ibilisi na kuingia kwenye kushindwa, kwa sababu walipoingizwa kwenye uhitaji walishindwa kujua ni namna gani waweze kusimama. Yesu Kristo pia alipokuwa yuko katika kuthibitishwa katika utumishi wake, Yesu Kristo alipotoka kubatizwa na Yohana Mbatizaji, tunaona Roho wa Mungu alishuka juu yake kama hua na akasimama katika bega lake, na ndipo sauti ikasikika kutoka juu ya kwamba huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Shetani aliishikia ile sauti, na ndiposa Roho wa Mungu alipomchukua Yesu akampeleka kule nyikani kwa ajili ya kwenda kujaribiwa. Ili aweze kujaribiwa, Yesu alikuwa kwenye maombi mpaka siku 40, akawa mhitaji wa chakula, akaingia katika njaa, na ile njaa ndio ilimpa shetani nguvu ya kwamba ataweza kumshinda Yesu. Kwa hiyo jaribu akamjia na akamjaribu na akamwambia, aha, sasa akamjaribu kwenye swala la tumbo, kwa maana mwili, akaja akamjaribu kwenye swala la nafsi, kiburi, Na akaenda akamjaribu kwenye swala la rohoni, kwa maana ibada. Lakini maeneo yote hayo aliweza kushinda Yesu. Kwa hiyo tunaona kwamba kitu gani kilimfanya Yesu Kristo akashinda? Ni tabia ya maombi. Alikuwa mtu wa maombi, na kwa sababu alikuwa mtu wa maombi aliweza kupata jinsi ya kumshinda adui. So maombi ni kielelezo ama kipengele namba 1 ambacho sisi kama kanisa ama kama wana wa Mungu tunatakiwa kujenga tabia ya maombi. Leo hii ukiangalia kanisa la Kristo limeondoka kwenye maombi, limeingia kwenye maombezi. Kila mtu anakimbia huku na huku kwenda kutafuta kuombewa. Lakini yeye mwenyewe ukimwambia aombe hawezi kuomba, wala hata hajui ataomba nini. Hiyo ni tabia ya kushindwa. Hii ina maana kwamba mtu huyu ameshindwa tayari. Kushindwa si tatizo, lakini ni namna gani unavyoweza kuinuka. Kwa hiyo Bwana ametupa njia ya kuweza kuinuka, na njia ya kuweza kuinuka ama kuinuliwa tena ni njia ya maombi. Ndio maana Yesu Kristo hata alipopewa kazi, alipokuja hapa duniani kwenye kazi ya ukombozi, ni kwamba alipita katika magumu kwa sababu alikuwa amevaa mwili wa mwanadamu. Lakini kitu ambacho kiliweza kumpa Yesu ushindi ni maombi. Mara kwa mara Biblia inasema ya kwamba mchana alikuwa anakaa anafundisha, usiku anapanda katika milima ya Mizeituni anakwenda kuomba. Leo tuna Wakristo ambao wanalala kuanzia tarehe 1 Januari mpaka tarehe 31 Disemba. Tuna Wakristo leo ama watu waliookoka hawafungi, wanakula tangu Januari tarehe 1 mpaka tarehe 30 Disemba. Sasa ile nguvu ya kumshinda adui unaitoa wapi? Nguvu ya kumshinda adui tunaitoa kwenye maombi. Bwana anapotusikia na Bwana huturidhia na Bwana kutenda kwa ajili ya yale tuliyokuwa tumemwomba. Kwa hiyo tabia ya maombi ni tabia ya ushindi. Mtu yeyote anayeishi katika maombi ni mtu anayeishi katika ushindi. Kwa nini? Kwa sababu maombi yanakupa wewe kuijua dira ya adui. Unajua nyendo zake. Maana maombi yanakupa wewe kupenya katika ulimwengu wa rohoni. Hatuwezi, sizungumzii maombi yale ya kukaa kanisani dakika 2 3 ukaomba ukaenda. Hapana. Wewe mwenyewe unachukua muda wako, nafasi yako. Wewe mwenyewe unachukua muda wako na kupenya katika ulimwengu wa roho. Unapenya katika ulimwengu wa roho ili katika ulimwengu wa roho Bwana aweze sasa, kwamba unakuwa wewe kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30 Disemba ni mtu wa mwilini. Sasa ulimwengu wa rohoni utaujuaje? Utajuaje kwamba shetani amepanga nini kwa ajili yako? Utajuaje kwamba shetani ameharibu nini kwa ajili yako? Utajuaje kwamba shetani amezuia nini kwako? Sikiliza nikueleze. Danieli alikuwa ni mtu wa maombi. Na wakati alipokuwa anaomba, kabla hajapokea majibu aliendelea kuomba, lakini majibu yake yalikuwa yameshaachiliwa. Na majibu yake kuachiliwa, hakuacha kuomba yeye pamoja, kwa sababu maombi yake yalikuwa hayajamfikia. Ndio maana Biblia inasema kwamba ombeni bila kukoma. Danieli alikuwa ni mtu wa maombi mpaka mbingu inaanza kuulizana, huyu mtu mbona anaomba na sisi tushapeleka majibu haya? Ingejulikanaje kwamba malaika amekamatwa katika anga? Lakini Danieli alipoendelea kuomba, ile tabia ya maombi ndiyo iliyosababisha basi majibu yake yakamfikia, pamoja na kwamba yalikuwa yamezuiliwa, lakini yalilazimika kuachiliwa. Kwa hiyo tabia ya maombi ni tabia inayoleta ushindi katika maisha yetu, kwa sababu tabia ya maombi kwanza hutanguliza ushindi katika ulimwengu wako wa rohoni. Hatuwezi kushinda katika ulimwengu wa damu na nyama kabla hatujaanza kushinda katika ulimwengu wa rohoni. Kwa hiyo ulimwengu wa rohoni ni ulimwengu ambao unabeba ushindi wetu ama kushindwa kwetu. Mpaka inapofika mahali mtu anakuwa hawezi, yani unaona mtu ameanguka, yuko flat, alianguka kwanza katika ulimwengu wa rohoni. Na anapokuwa alianguka katika ulimwengu wa rohoni, akakokotwa na adui, akashikiliwa, akawekwa katika umateka, ndiposa udhihirisho wa kukamatwa kwake, udhihirisho wa kushikiliwa kwake, udhihirisho wa kuingizwa kwake kifungoni, ndipo unapokuja kudhihirishwa katika ulimwengu wa damu na nyama. Kwa hiyo tabia ya maombi ni tabia inayoleta ushindi. Luka sura ile ya 11 mstari ule wa kwanza. Luka sura ya 11 mstari ule wa kwanza, Biblia inasema hivi: ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, Tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe siku kwa siku riziki yetu, utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunawasamehe kila atumwiaye, na usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu. Wanafunzi wa Yesu walimwambia Yesu, tufundishe kuomba. Maana Yohana alikuwa anawafundisha wanafunzi wake kuomba. Na sisi kama watumishi wa Mungu tuwafundishe watu kuomba. Tuache kuwalemaza watu na kuwafanya watu wanakuja wanakuwa kama mapapeti, kama vikaragosi, midoli. Watu wanatoka nyumbani wanakuja kanisani kama midoli, hawaombi, hawafanyi chochote. Wakija unawasomea mstari mmoja alafu unaanza kuwafanyia sarakasi. Acha hiyo tabia, watu waingize kwenye maombi, waombe. Maana kila wanapoingia katika jaribu, sio kila wakati utakuwepo wewe mtumishi wa Mungu. Mjenge mtu, mtengeneze mtu katika tabia ya maombi, ili hata anapokuwa peke yake aweze kupokea ushindi. Namna hiyo, kwa kushindwa kumsimamisha mtu katika maombi, unamlemaza mtu na kumfanya mtu awe kiwete wa kiroho. Na mtu huyu anapokuwa kiwete wa kiroho, jaribu ama tabu yoyote inapomjia, hana uwezo wa kuweza kusimama. Ndio unakuta mtu anaanza kutangatanga. Kesho babangu wa kiroho amesafiri, ngoja nikatafute sijui nani, sijui nani amesafiri, kwa hiyo ngoja. Hakuna sababu ya kuhangaika. Jenga tabia ya ushindi ndani yako kupitia maombi. Maombi ndiyo yanayoweza kukupa kushinda hata ukiwa peke yako. Yesu Kristo alishinda kwa njia ya maombi. Alikuwa amevaa mwili. Na sisi tunaweza kushinda pia kwa njia ya maombi. Maana maombi ni tabia ya ushindi. Sijasema kwamba maombezi ni mabaya, lakini balance, weka uwiano kati ya maombezi na maombi. Ukiwa na watu waumini ndani ya kanisa ambao hawawezi kuomba, wanasubiri waombewe tu. Kesho akipata mafua lazima aje kwako umuombee. Kitu anachohangaika nacho yeye ni kutafuta sadaka kuja kukuletea kuwekea hapo mkononi wakati anapoomba. Na hizo ni sadaka ambazo ni sadaka zisizo halali. Sadaka halali ni ile inayopelekwa kwenye madhabahu ya Mungu. Mtu aombe na aipeleke sadaka yake kwenye madhabahu. Unapompa mchungaji mbariki, lakini sio sadaka. Sadaka inayoambatana na maombi inapelekwa kwenye madhabahu ili Mungu aweze kuitakabali, na akisha itakabali Bwana atatenda kwa ajili yako. Kwa hiyo kanisa kama kanisa, watumishi wa Mungu, tuwafundishe watu wajenge tabia hiyo ambayo ni ya msingi, tabia ya maombi, ili maisha yao yaweze kuimarishwa na kuweza kusimama. Na sio kila wakati, kila saa lazima amtafute mtu, lazima amtafute mtu. Hilo ni hapana. Hapana. Yako mambo mengine unakuta ni madogo, lakini mtu hana uwezo hata wa kujigeuza wala wa kufanya kitu chochote. Mtu atapata shida, anakaa pending, anasubiri mpaka siku atakapokuja kanisani ndo aje akaonana na we. Kumbe ni tatizo ambalo linaweza likashughulikiwa. Haya, huyo wa kwako unayemfuga hivyo, kesho kutwa watu wanamjua kwamba ameokoka. Alafu kunatokea shida pale mtaani, wanasema jamani, kuna mtu wa Mungu mahali fulani, hebu tumfuate jirani yetu aweze kuomba. Imetokea mtoto ameugua ghafla wa nyumba fulani jirani, na anatakiwa msaada. Wanasema yuko ndugu yetu aliyeokoka, ndugu yetu huyu aliyeokoka, acha tumpelekee jamani, tumuite aje akatusaidia na maombi. Na wewe umemlea huyo mtu kwa njia ya maombezi tu. Atakapokwenda pale atawaambia kwamba basi mimi naomba mjikusanye kesho niwapeleke kwa mchungaji wangu. Sasa huo ni Ukristo wa ulemavu, na hakuna kitu kama hicho. Wafundishe watu kuomba, wafundishe watu kumkabili adui, wafundishe watu kwenda mbele za Mungu, wafundishe watu kuwa na maombi ya shukurani, ili hata Bwana anapowatendea waweze kumshukuru. Kwa hiyo tabia ya maombi ni silaha namba moja inayomleta mtu katika ushindi. Namba mbili, Yesu aliomba kwa ajili ya yale yaliyokuwa yanakuja mbele yake. Marko 6:46.
Marko 6:46 Biblia inasema hivi: hata alipokwisha kuagana nao akaenda zake mlimani kuomba. Unaona? Yaani yeye alikuwa anakaa, atakuwa na purukushani na watu haya haya haya. Mchana akimaliza anaenda zake kwenye utulivu wake, anaenda kuomba. Na hiyo ilimpa kushinda. Naogopa mtu anayeomba. Kuomba sio lazima ukapayuke payuke. Sio lazima kila mtu ajue kwamba unaomba. Watu wanaweza wakakuona mchana kama walivyokuwa wanamuona Yesu. Yesu anapita hapa, anapita pale, anatenda muujiza hii, anafanya hivi, anaenda huku na kule, lakini alikuwa anaomba sirini. Maombi ya sirini. Maombi sio ya kupayuka payuka. Maombi ni ya sirini kwa sababu huko unakoyapeleka ndio anayetakiwa kuyasikia. Kwa hiyo unakuwa na muda wako peke yako, unakuwa na eneo lako peke yako la kupeleka maombi yako mbele za Mungu. Anasema alitumia muda wake mlimani kuomba. Mathayo 7:7 anasema ombeni nanyi mtapewa. Tayari unaona hapo sasa. Biblia inasema ombeni nami mtapewa. Sasa wewe kuomba huwezi, unategemea uombewe. Sasa utapokeaje? Ndio maana mnakuja kuchezewa mazingaumbwe. Ndio maana mnakuja kupokea vitu ambavyo sivyo. Tumeona watu wa mama fulani ambao wamekuwa wanaomba kuhusu watoto, wameshindwa kuomba wenyewe, wakaenda kutafuta kuombewa. Sijasema kuombewa ni mbaya, akaenda, lakini alipopewa akajikuta ana mimba, hakuwa mtoto yule, kumbe aliwekewa nyoka ndani ya tumbo lake. Sasa wakati mwingine kwa kushindwa kwenda mbele za Mungu wewe mwenyewe, hata wakati unapochezewa mazingaumbwe na kuwekewa visivyo stahili na kuwekewa vitu ambavyo visivyo katika maisha yako, katika mwili wako, hutaweza kujua, kwa sababu hata kama utakuwa umegafilika na ukaenda kwa mtu akakutendea hayo, ama kwa mtumishi wa Mungu akakutendea hayo, lakini utakapokuwa kwenye maombi Bwana atakufunulia, Bwana atasema na wewe. Hata kama utakuwa ulishachukua, Bwana atasema na wewe. Kwa hiyo maombi ni ya muhimu na ni ya msingi katika maisha yetu, maana katika maombi ndiposa twapokea ushindi. Isaya 65:24 anasema, na itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba nitajibu, na wakiwa katika kunena nitasikia. Majibu yako yanaandaliwa kupitia moyo wako. Kabla kinywa chako hakijaanza kuzungumza, kabla kinywa chako hakijaanza kutoa yani kupeleka maombi yako mbele za Mungu, moyo wako unatakiwa kwanza huo umeandaliwa. Wewe ndio uandae moyo wako ili kuweza kuupeleka mbele za Bwana kwa njia ya maombi, hata majibu yako yaweze kupokelewa, kuachiliwa na kuweza kukufikia. Kwa hiyo tunaona hapa Isaya anasema hii 65 ya kwamba kabla hamjaomba mimi nasikia, kabla hamjaomba mimi najibu. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine mimi nimemshuhudia Mungu katika hili, kwa sababu hatua hii ya pili ni hatua ya maombi ya kwenye moyo. Yaani moyo unatangulia kuomba kabla kinywa hakijaanza kusema. Ndio maana anasema kwamba anajibu yeye kabla hatujaomba anajibu, alafu tukiwa katika kunena sasa, kwamba ameshautazama moyo wangu, ameshaona moyo wangu ulivyo. Kwa hiyo ninapokuwa katika kunena, ninapokuwa katika maombi hayo, yeye anasikia. Lakini atasikiaje wakati ambapo moyo wangu haupo pale? Ina maana hata maombi yenyewe kusikilizwa, kujibiwa, kwa maana kutendewa, inabakia kuwa labda labda. Na watu wengi wamekuwa wakikosa majibu yao ya maombi kwa sababu walishindwa kupeleka mioyo yao ikaombe kwanza. Moyo wako ndio unauelekeza kwake. Moyo wako unatakiwa uwe mwelekevu mbele zake Bwana. Moyo wako kuwa mwelekevu mbele zake Bwana ni moyo unaoamini ya kwamba Bwana anatenda haya. Usiende mbele za Mungu kwenda kuomba wakati moyo wako una sita sita. Biblia inasema katika Waebrania sura ya 10:38 kwamba mwenye haki wangu akisitasita, roho wangu hana furaha naye. Sasa kusitasita hakuna ama hakuji kwa njia nyingine yoyote isipokuwa kupitia moyo. Moyo ndio unakuwa unarudi nyuma, kinywa kinaenda mbele kusema. Lakini kama tulivyosoma hapa anavyosema ya kwamba Itakuwa kwamba kabla hawajaomba, yani kabla wewe hujafungua mdomo wako, kabla ulimi wako haujaanza kutamka, moyo wako unapokuwa umeshahudhurisha kwa Bwana, moyo wako unapokuwa umeshapeleka matamanio yako kwa Bwana, moyo wako unapokuwa umeshamwambia Bwana kwa nini unataka hicho kitu, ndiposa Bwana utashangaa anaufungua mlango bila wewe mwenyewe kusema. Na inapofika hata unapokuja kuanza kusema, kwa maana unapokuja kuingia kunena sasa, kutoa sauti yako kwa maombi, Bwana anabaki akisikiliza akiwa ameshaandaa majibu yako, ama wakati mwingine anakuwa ameshayatuma tayari. Kwa maana ni kwamba moyo ni silaha ya maombi, kwa maana moyo unatakiwa upelekwe mbele za Bwana, upelekwe mbele za Bwana ili uweze kuwakilisha wewe. Moyo unapopeleka mbele za Bwana ni kwamba moyo unakuwakilisha wewe kwa njia ya maombi ya rohoni, kwamba moyo unapeleka matamanio yako mbele za Bwana. Ni yale matamanio ama kile ambacho unahitaji, maana uhitaji wako ndio unaopelekwa mbele za Bwana. Na ule uhitaji moyo unapopeleka mbele za Bwana, yale ni maombi. Yale ni maombi. Ndio maana wakati mwingine unakuwa ukingali bado unawaza, hata hujaanza kusema, unashangaa chap, Mungu ameshafanya. Ni kwa sababu moyo wako ulijihudhurisha mbele zake na Bwana akatenda. Kwa hiyo ni silaha nyingine B yake, kwamba maombi ya moyo. Moyo wako unakuwa umeupeleka. Tukichukua mfano wa Ana, kumbuka Ana mke wa Elkana alikuwa hana watoto, na akawa anaomba kila itwapo leo, anaomba kila itwapo leo, na hata akaenda kwa kuhani Eli, na alipofika pale anaanza kuomba kwa moyo, aliupeleka moyo wake, aliumimina moyo wake. Kinywa kilikuwa kinatoa ishara, lakini maneno hayatoki. Matamshi yalikuwa hayatoki wala sauti haitoki, lakini moyo wake ulisafiri na ukaenda ukafika mpaka mbele za Baba, na Bwana akajibu maombi yake. Kwa hiyo sio lazima kumbe upayuke ndio Mungu asikie. Sio kwamba Mungu ni kiziwi, ana masikio, na sio masikio tu ya mwilini, ana masikio ya rohoni. Kwa hiyo unapopeleka haja ya moyo wako kwake kwa lugha na kwa jinsi ya rohoni, yeye ni mwaminifu na huwa anasikia na anatenda. Haleluya. Kwa hiyo maombi ndiyo ilikuwa silaha yake katika huduma yake, kwamba maombi ilikuwa ni silaha ya Yesu katika huduma aliyokuwa anaifanya. Na baada ya kuwa na maombi, kuna hatua ya ziada inabidi ufikie ili kuruhusu jambo na kazi iweze kutendeka. Yesu alikuwa makini sana katika mambo haya. Tunaona kwamba maombi ndiyo yalikuwa ni silaha. Maombi ilikuwa ni silaha ya kwanza kwake Yesu Kristo katika huduma ambayo alikuwa akiifanya. Maana aliyaishi hayo maisha, na sio wakati alipokuwa kwenye uhitaji tu. Ilikuwa ni sehemu ya maisha yake. Na wewe na mimi, maombi yanatakiwa yawe sehemu ya maisha yetu, kwamba hakuna kitu kinachoweza kutembea katika kuleta ushindi katika maisha yako. Na umakini ndio ambao huzaa ama unazaa vitu vifuatavyo. Yesu Kristo alikuwa makini katika kila hatua aliyokuwa anaenda nayo, na umakini wake ulimjengea nidhamu. Namba moja, ulimjengea nidhamu, discipline. Ulimjengea nidhamu ambayo aliweza kwanza kusimama kikamilifu katika kazi aliyokuja kufanya. Hakuna mahali Yesu alikutwa anazurura bila kuwa na kitu anafanya. Hakuna wakati ama mahali ambapo Yesu alikutwa akifanya mzaha. Hakuna. Yesu Kristo alitembea na timing. Yesu Kristo alijua kwamba yuko kwa ajili ya kukomboa wakati. Yesu Kristo alijua kabisa kwamba yeye amekuja hapa duniani kufanya nini, kwa wakati gani, na anatakiwa aishie kwa jinsi gani katika yale ambayo alikuja kufanya. Na alihakikisha kila hatua ambayo ilikuwa inatakiwa kufanyika imefanyika. Hata Yuda alipokuwa ameanza kama vile kuendaenda aeleweki, Yesu akamwambia, "Eh Bwana, fanya haraka katika hicho ulichokuja kufanya." Maana alikuwa anaukomboa wakati. Alijua kwamba kila jambo ambalo linalotendeka limebeba muda wake. Kwa hiyo alihakikisha ya kwamba katika ratiba hiyo alikuwepo Alisimamia, aliweka ndani yake ujasiri na kujizatiti, na katika huo umakini akazingatia nidhamu, discipline. La pili, Yesu alidhamiria. Alidhamiria. Hauwezi kufika mahali usipodhamiria. Huo ni uongo na mimi nakudanganya, na mtu atakuwa anakudanganya, kwa sababu lazima ufike mahali pa kudhamiria kwamba nafsi yako, moyo wako, nia ya moyo wako, hisia zako, akili zako ina nia nini? Ina dhamiria kufanya nini? Dhamirio lako ndio limebeba uwezo wa kukufikisha mwisho katika ushindi wako. Kwa hiyo ni kitu ambacho cha kuzingatia katika maisha yako. Wewe ambaye unataka kufikia kwenye ushindi, iwe ni ushindi katika maisha yako ya kawaida, iwe ni ushindi katika maisha ya kiroho, lazima udhamirie. Leo tunalo kanisa ambalo limekuwa kiwete. Leo tunalo kanisa ambalo limeyeyuka. Ni plastiki nyepesi ambayo ikiwekwa kwenye jua imeyeyuka na imeyeyuka na imeyeyuka. Lakini dhamirio lako kwamba hata kama shetani amekuja, hata kama shetani amejihudhurisha, wewe dhamirio lako ni nini? Shetani hataacha kuja, shetani hataacha kujitokeza, lakini dhamirio lako ni nini? Umedhamiria nini kwenye maisha yako? Umedhamiria nini kwenye maisha yako wokovu? Umedhamiria nini kwa watoto wako? Umedhamiria nini kwa ndugu zako? Umedhamiria nini kwenye mwendo wako wa wokovu? Katika maisha yako ya kuishi hapa duniani, katika kupokea ushindi katika kazi, katika biashara, hata katika biashara yako usipoweza kudhamiria, hakuna mahali unaenda, hakuna mahali utaenda. Lazima ufike mahali pa kudhamiria. Dhamirio lako linakufikisha hatima yako. Dhamirio lako ndio linakubeba, linabeba ule uweza na nguvu ya kuweza kukufanya wewe uweze kuenda na kufika mahali. Unapodhamiria kufanya kitu ndipo unapoweza kufanya, na usipodhamiria kufanya bado unaweza ukashindwa kuachia njiani. Kwa hiyo dhamirio ni silaha kubwa sana ambayo inampasa kila mwanadamu, kila mtu, especially kanisa, kudhamiria. Hata maisha yako ya kwenda mbinguni, usipodhamiria utajikuta shimoni. Wako watu hawakudhamiria maisha yao ya wokovu, hawakudhamiria waliposikia habari za safari ya mbinguni, walichukulia kawaida, lakini hawakujua kwamba their time was numbered, muda wao ulikuwa unahesabiwa, na ilipofika mahali kengele kagonga mwisho ting, walilazimika kuondoka duniani. Na hata walipoondoka duniani waliondoka wakiwa na majuto, kwa sababu duniani walikuwa kama wazururaji. Hakuna chochote cha maana ambacho waliweza kufanya. Lakini unapodhamiria pia katika maisha yako ya kimwili, unaweza ukafika mbali, maana unaweza ukafanya vitu ambavyo hukuwa unaweza kufanya. Nikupe ushuhuda mdogo. Mimi mpaka nikajenga nyumba, yani nakokaa sasa hivi, yani nyumba ninayokaa, maana nilikuwa naishi mji mwingine nikahamia huko Kibaha. Nilienda kwenye seminar, eneo lilikuwepo. Nikaenda kwenye seminar, mtumishi wa Mungu akawa anafundisha. Neno moja alisema, nilichukua ile point nikaidhamiria. Akasema hivi, wewe mwanadamu unahitaji vyumba vingapi kwa wakati mmoja? Unahitaji chumba kimoja. Na kama unahitaji chumba kimoja, basi unahitaji chumba kimoja. Sasa ni kitu gani kinakushikilia mpaka ujenge nyumba ya rumu 10? Hata kama unataka kujenga nyumba ya rumu 10, anza na kimoja. Maana utakusanya hiyo hela ya nyumba ya rumu 10 mpaka lini? Yamkini unaweza ukaondoka duniani kabla hujaijenga. Anza na rumu moja. Nilichukua lile neno. Nilipotoka kwenye ile semina, nilienda kuifanyia kazi. Nilitafuta mafundi, nikawaambia niambieni, chumba kimoja kinachukua matofali mangapi? Wakaniambia 400. Okay. Tofali shilingi ngapi? Nikafanya mahesabu. Nikasema kumbe naweza. Nikasema naongeza na matofali 200 kwa ajili ya choo na bafu. Nikapata hela ya matofali 400, nikaenda kutengeneza matofali.
Yakaja yakaanza kujengea rumu, na kutokea kwenye rumu hiyo ndiyo niko kwenye nyumba. Maana ilinisogeza, ile rumu ilinisogeza karibu na eneo ili niweze kuanza kupata maono ya nini nataka kufanya. Kuna watu wamenunua viwanja tangu vijana mpaka wamezeeka, sasa wana miaka 60, hawajaweka hata msingi pale kwa kushindwa kudhamiria. Umeajiriwa, ukapewa nyumba ya kampuni, nyumba ya serikali, ukaona umefika. Nasema hivi, kuna wakati utatakiwa kwenda kwako. Unapoondoka, unapostaafu, unatakiwa urudi kwako. Kama ni nyumba ya kampuni utaondoka uiache. Sasa na wewe kiwanja ulinunua kabla hujaoa, mpaka umeoa, una watoto 10, bado huwazii tu hata watoto 10 unaenda kuwalaza wapi? Unang'ang'ana kwenye nyumba ya watu ya kampuni. Dhamirio la moyo litakufikisha kwenye hatima yako. Ni moja ya silaha inayojenga tabia ya ushindi ndani ya mtu, inayompeleka mtu katika hatua ya ushindi. Namba tatu, silaha namba tatu ni uthubutu. Hata ukadhamiria, hata ukawa na nidhamu, lakini ukishindwa kuthubutu umeanguka. Mimi wakati huo wa hicho chumba nilitafuta hiyo hela, tukanini matofali. Baada ya kumaliza nilithubutu, nikajenga hiyo room moja, nikahamia, nikalala ndani. Kwa hiyo katika kuhamia na kulala ndani ndipo ambapo niliweza kujenga nyumba kubwa. Na wewe unayesubiri eti mpaka uje ukapate pesa, na usipozipata je? Na ukafa kabla kuzipata je? Utasema nini? Dhamirio la moyo wako linakuingiza kwenye kuthubutu. Kwa hiyo wewe ambaye unayetafuta ushindi wa maisha yako ya kiroho, wewe ambaye unayetafuta ushindi wa maisha yako ya kimwili, wewe ambaye unayetafuta ushindi katika maisha yako ya kiroho, katika mwendo wako wa wokovu na hata katika baraka zako, ninakuambia hivi, hakikisha unaingia katika silaha hii ya tatu, unasubutu. Wakati mwingine unapotaka kufanya jambo, mazingira huwa yanakukatalia. Shetani ana tabia ya kutumia mazingira. Shetani ana tabia ya kutumia hali. Shetani ana tabia ya kutumia watu. Lakini ukiweza kugundua hilo, utaelewa ni wapi, saa ngapi umekamatika. Na kwa jinsi hiyo unaweza ukashindwa kufika mahali ambapo ulitakiwa kufika. Kwa hiyo kusubutu ni pale mahali wazungu wanasema to dare. Yani unathubutu. Yani unaona kabisa kwamba hapa haiwezekani, lakini wewe unajitosa kabla hujajua kwamba inawezekana. Unajitosa na kuanza kufanya, na pale pale njia inatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona usubutu ni eneo ama ni silaha ambayo inamuingiza mtu katika tabia ya ushindi. Huwezi kusema utashinda hapo ndani ya nyumba unaomba tu, unaomba tu, unaomba tu. Omba, ukimaliza katafute kazi. Kazi haitagonga mlango wako ikakuingilia humo ndani. Unatoka unaenda kutafuta kazi. Wakati fulani mahali fulani tulikuwa tunaabudu maeneo haya. Na katika ibada ile mchungaji akasema wale wenye uhitaji wa kazi wa nini waje mbele waombewe. Wakaenda mbele akafanya maombi kwa ajili yao. Na alipofanya, lakini kabla hajafanya maombi aliwaambia, wewe ambaye hauna kazi, ukisha maombi haya tukishamaliza, toka nenda katafute kazi na Bwana atakuonekania. Basi dada mmoja baada ya maombi, hiyo ilikuwa ni Jumapili, Jumatatu asubuhi akasema, natembea na neno la mtumishi wa Mungu, mimi nimetoka kwenda kutafuta kazi, natendea kazi imani. Akatoka. Eneo la kwanza aliloenda kugonga kutafuta kazi ndiko alikopata kazi. Hakuzunguka. Kwa hiyo to dare, kuthubutu, kuna kuingiza katika hatima yako, kuna kuingiza katika tabia ya ushindi. La nne, silaha ambayo inayotumika katika eneo hili la mwisho hapa katika vitu hivi vinne ni kuchuchumilia. Kuchuchumilia ni ile kwamba liwalo na liwe, mi nimo tu. Hata nikiona watu wengine wamerudi, mi niko tu. Hata nikiona watu wananikasha tamaa, mimi niko tu. Hata akitokea huyu aje akaniambia kwamba sijui kule, kwa hivyo mimi niko tu. Ndio kuchuchumilia. Na watu wanaochuchumilia ni wale watu ambao wanatembelea imani na wako makini na kile wanachokifuata. Kwa sababu sio kila neno linalotoka kwa mtu, Sio kila ushauri unaotoka kwa mtu wafaa kwako. Yamkini ulifaa kwake kwa sababu mazingira yake yalikuwa tofauti, eneo lilikuwa ni tofauti, kusudi lilikuwa ni tofauti, kazi ilikuwa ni tofauti, issue ambayo alikuwa anatembelea mazingira hayo ilikuwa ni tofauti. Huwezi kuchukua chochote ambacho kimetendewa kazi katika mazingira fulani ukasema ndivyo inavyokuwa. Hapana. Kwa sababu kila mazingira yana jinsi yake, kila hali ina jinsi yake, na kila mmoja ana jinsi yake. Kwa maana hiyo, ukiyaweka yote hayo pamoja, kazi ya Mungu inafanyika na ushindi unaopata, iwe ni kwenye biashara yako, ushindi unaopata, iwe ni kwenye kazi ya kuajiriwa, ushindi unaopata. Utashangaa utaona na promotion zinakuja, lakini lazima uchuchumilie. Wewe umeajiriwa, alafu kisha hufocus kwenye kazi. Kuchuchumilia ni kufocus. Unakuwa hufocus kwenye kazi. Wewe mtoro, wewe ikifika saa 4 unataka kwenda kula mtoro. Ikifika saa 6 nga, sio ndo saa 7 nga, wewe ushabeba begi unataka kuondoka. Hata inapofika mahali wakati wanapotaka kuangalia nani apandishwe cheo, listi ya jina lako haliwezi kuwepo. Kwa sababu umekuwa unasomeka kama kitabu. Wewe umekuwa unapenda kuwa mtoro. Na ukitoroka pia ukienda lunch kurudi unachelewa. Kwa hiyo ulikuwa huchuchumilii kazi yako. Hujali kwamba kazi hii mimi natakiwa kazi zangu nimalizike. Kila siku kazi ziko pending, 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 ambayo sio vizuri. Lazima ufike mahali pa kuchuchumilia. Ili ukishachuchumilia unaweza kukamata kilicho mbele yako. Haujachuchumilia. Yaani wewe nyi semeni mimi niko tena na kaza mwendo. Ndio Paulo alisema alikuwa anachuchumilia taji yake ya uzima. Na kweli alichuchumilia na akaifikia. Na wewe unachuchumilia nini? Unakimbizana na nini huko duniani? Unatafuta nini huko duniani? Neema ya Mungu ikutoshe. Neema ya Mungu ikutoshe. Neema ya Mungu ikutoshe. Tuende kutusogea katika hatua nyingine. Hatua nyingine inasema uweze yani ukishika haya mambo manne ni ili uweze kushinda na kuweze kushinda. Hatua hizi ni muhimu sana katika maisha yako ili tuweze kusimama. Yesu alivitumia vitu hivi vinne kupata ushindi katika kukamilisha kazi yake. Na sisi wanadamu ili tuweze kushinda na kusimama tunayahitaji mambo haya katika maisha yetu. Sio katika maisha ya kiroho tu, bali hata katika maisha ya kimwili tunayahitaji. Mambo haya yanahitajika. Unahitajika kuwa na nidhamu katika kuishi kwako. Unahitajika kuwa na dhamirio katika kile ambacho unachotaka kukifanya. Hata kama unataka kusoma, hata kama wewe unasoma, usipodhamiria kusoma, ukawa ni mtu wa kufanya studies, ukawa ni mtu wa kuingia kwenye discussions, ukawa ni mtu wa kutafuta, kufanya utafiti, uweze kupata kuvumbua, kufanya hiki na kile, masomo yatakushinda. Kama unatoka tu darasani, ukitoka huko unakuja, unachukua vitabu unaweka hapo, unaendelea na mambo mengine. Kesho unakuja, unachukua vitabu, unaweka hapo, unaendelea na mambo mengine. Muda unaokuja unachukua vitabu unaweka hapo, unaendelea na mambo mengine. Mwaka unaokuja unachukua vitabu, unaelekea na mambo mengine. Hakuna mahali utaenda. Kuna mahali utafika, utakomea hapo. Na hilo ndio ambalo ni tatizo. Lakini lichukue neno la Mungu hili ambalo Yesu alilitendea kazi, na si Yesu tu. Watenda kazi wengi wa Mungu wamelitendea kazi. Mimi ni mmoja wapo ambaye nimelitendea kazi, kwamba nidhamu, dhamirio, uthubutu na chuchumilia. Mimi binafsi nimetendea kazi. Kwa nini wewe usitendee? Yesu alitendea kazi. Kwa nini wewe usitendee? Katika kuyafanya haya yanampa mtu kukomboa wakati. Unajikuta kwamba wakati ambao ulio nao siku zote utauona haukutoshi, kwa sababu unakuwa uko occupied. Una vitu ambavyo unakuwa vimekushikilia, lakini wewe una hata tena, wewe kazi yako ndio inatumika sasa kama agent kwenda kupoteza muda kwa watu ambao kazi yako ni kuzurura kwenye ofisi za marafiki zako kuwapelekea umbea na kusogoa. Unawafanya wanalaza viporo vya kazi. Kazi yako ni kwenda kwenye nyumba za watu kwenda kuwalegeza wafanyakazi washindwe kufanya kazi zao. Nyumba mpaka inafika jioni haijafagiliwa vizuri, haijapigwa dekio vizuri, kwa sababu wewe yuko mtu hapo ambaye alishindwa kusimama. Lakini nataka kusema na wewe kwamba vitu hivi vinne ni muhimu katika maisha yako. Yachukue na ukatende kazi na Bwana ataonekana kwako. Vitu hivi vilikuwa ndani ya Yesu kama tabia.
Kwenye sura ya kwanza, vitu hivi vinne viliumbika, yani ni vitu ambavyo vinatakiwa viumbike ndani yako. Sio kwamba unakaa navyo kama mtego, kwamba vinakaa hapo ukihitaji ndio unaenda kuchukua, nitatumia nikimaliza kaa huko, sitaki. Hapana. Yesu alichukua vitu hivi, alikuwa navyo ndani yake kama tabia, kwamba vitu hivi vinne vilikaa ndani ya Yesu vikajenga tabia, na vilipojenga tabia, tabia ya nidhamu ilimpelekea Yesu kwenye ushindi, tabia ya kudhamiria. Kwa sababu ukiangalia Yesu alipoacha enzi na mamlaka, alipita mahali ambapo ni pagumu, na katika ugumu huo sasa, ina maana yeye aliweza kushinda kwa sababu alikuwa ni mshindi. Alishinda tangu Calvary, alishinda kabla hata hajakata roho. Alishinda, alishinda, alishinda. Na sisi tunatakiwa kuibeba hivi vitu vinne viwe tabia ndani yetu, vijenge tabia ndani yetu, ambapo kila kimoja kilisimama katika nafasi yake ili kumwezesha Yesu kukamilisha kusudi. Unaweza ukawa wewe ni mtu wa maombi sana, lakini pia kama nilivyosema, umakini unahitajika, pia nidhamu inahitajika, pia dhamirio linahitajika, pia uthubutu unahitajika, na pia kuchumilia, focusing inahitajika. Ndio maana kwenye maisha yake Yesu, ushindi, alikuwa anatembea na ushindi moja kwa moja kwenye maisha yake. Tunaona kwamba hiyo tabia ama hivi vitu vinne ambavyo vilikuwa ndani yake kama tabia, Yesu aliweza kukamilisha kusudi alilokuja kufanya hapa duniani, na si kukamilisha tu, alikamilisha kwa wakati uliokuwa umeamriwa na kukubaliwa na kufanywa. Kwa hiyo Yesu alifanya vitu kwa ustadi, kwa ustadi. Vitu hivi vinakuingiza kufanya vitu kwa ustadi. Ustadi ni nini? Ustadi ni kufanya vitu kama jinsi inavyotakiwa kufanyika bila kuongeza malolongo ambaye yatakwenda kukupotezea muda.